Unawakilisha online pia tupo www.eastafricaradio.com na DJ Sama yuko hapa. Kwa hiyo ngoma zote kale ambazo walikuwa unazisikiliza yeye alikuwa anahusika nazo kwa 100%. Saa ya pili hii hapa ndani ya Planet Bongo, na nikwambie tu kwamba saa ya pili hii hapa inaletwa ili upate pesa, upate mahela. Maokoto ndio jambo la msingi. Jumaa kama hii maokoto yanakuwa yanaingia kwenye simu yako wewe mwenyewe, unaweza ukaona ni raha gani ambayo utakuwa unapatana nayo. Sasa nikwambie hivi, kuna bonge moja la site ambalo lipo Biko. Yes, msimu mpya wa soka na bonge la site ndani ya Biko Sport. Ukiachilia tu kwamba ndani ya bonge la site unaweza kubet kuanzia shilingi 1, ligi na mechi kama zote, odds za kibabe na options za kutosha kila mechi, lakini pia tunakutunuku bonus bonge. Yani ukiweza kuweka kuanzia mechi tatu unashinda bonus ya hadi 750%, lakini unaweza kushinda jackpot bonge ya daily na ya wiki hadi milioni 50. Kubwa zaidi, unaweza kushare jamvi lako kwa share code WhatsApp, Facebook, Twitter na kushinda na washikaji zako ndani ya bonge la site. Weka pesa kwenye akaunti yako ya Biko Sport. Kuepuka usumbufu, ingia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, weka namba kampuni ambayo ni 10 10 10, kisha namba kumbukumbu ambayo ni namba yako ya simu, alafu unaweka kiasi ambacho unataka kuweka kwenye akaunti yako ya Biko Sport. Yaliyomo yapo mengi sana. Ingia www.bicosport.co.tz ufaidi yaliyomo ndani ya bonge la site, au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 89 alama reli sasa hivi kushinda na Biko Sport. Karibu Biko Sport, karibu ndani ya bonge la site. Biko Sport tunasema ni fast play alafu ni fast pay. Heshima ya Bongo Flava tukaambia kuanzia mwanzo kwamba leo Babu atakuja kututembelea hapa, na anakuja kututembelea hapa. Muziki tutaongea kidogo sana, lakini tutaongea maisha yake binafsi sana, kwa sababu ukiwa unafuatilia, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa page yake ya Instagram, amekuwa kama kitabu, amekaa wazi hivi, kila mtu anasoma alafu anapitia kutoka ile journey ambayo alianza mpaka sasa hivi ambavyo anaendelea nayo, alafu he just came out stronger than ever. Kwa hiyo sisi tukasema bwana, heshima Bongo Flava inamstahili sana, afike hapa tupige na historia mbili tatu, alafu kuongeza ufahamu pale ambapo unafahamu wewe kuhusiana na saratani, alafu tunaongezea zaidi, inakuwa ni vizuri sana. Babu, karibu sana.
Asante sana East Africa Radio, Planet Bongo, Babu wa Kitaa niko ndani ya nyumba.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
No bad energy au but positive vibes only.
Oh yeah, kabisa.
Yes.
Unajisikiaje? How do you feel?
Bana, mimi najisikia vizuri kabisa. Of course Mungu ni mkubwa sana na Mungu ni mwema sana.
Hakika.
Mwema wa afya, mishe zinakwenda, vitu vimekaa sawa. Tunakimbiza.
Oh yeah, inapendeza sana. So, Babu, mwaka jana, tuanzie nyuma kidogo. Mwaka jana tunaweza kusema kwamba ni mwaka fulani hivi ambao ulikuwa karibu sana na familia yako, lakini pia tunaweza tukasema kwamba ni mwaka fulani hivi ambao ulipoteza watu wa muhimu ambao ulihisi kama mimi siwezi kuwapoteza hao, au kwako ilikuwa tofauti, kwa sababu tunaamini watu wakipitia changamoto za maradhi makubwa kama ya kwako ama changamoto yoyote tu ambayo kidogo kuna watu fulani hivi kama vile wanasogea nyuma.
Ndio. Kabisa. Of course hiyo inatokea, hiyo ni kawaida sana kwenye maisha. Unajua, ndio maana unaambiwa ukitaka kujua muda mwingine rafiki wa ukweli ni nyakati ambazo unapitia vitu vigumu au wakati wa shida.
Yeah.
Mtu ambaye anakuwa karibu na wewe ndio mtu ambaye unatakiwa umcount kama rafiki kabisa. Na hata ndugu pia, sio mara nyingi wanaonekana pia wakati wewe umepata shida au umepata maradhi makubwa, au sio bwana?
Yeah.
So mimi kipindi ambacho nimeanza kuugua saratani ni kipindi ambacho kweli sikuwa napata bahati ya kuonana na marafiki wengi. Lakini baadaye kuna wale wachache baada ya kupata taarifa walikuja, walijitokeza na wakawa wanapata time ya kuja kunicheki. Lakini kwa kifupi tu sikuwa na blame kwa mtu yoyote kwa sababu ndio maisha yalivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe tu unatakiwa tu come out strong ili uendelee na maisha mengine. Ukianza kukaa unafikiria kwamba da nani aje nani hajakuja wakati una shida, you becoming weak, na ukishakuwa weak unazidi kufanya matibabu yanakuwa sio mazuri. Na ndio maana unaona time nyingine pia doctor anaweza hata akashauri kwamba bwana huyu mtu kwa stage aliyofika pia watu wasimfuate sana au labda wasishike simu. Hizo nyakati zote zipo. So sikuona sababu sana mimi kupoteza washikaji ambao nilikuwa natamani sana wangekuwa wanakuja kuniona, ingawa pia ilitokea.
Oh yeah.
Umeelewa eh? Lakini all in all hatumlalamiki mtu yoyote, maisha lazima yaendelee na hiyo kitu lazima itoke moyoni mwako wewe.
Kabisa.
Kwenye maisha usitegemee sana kuna vitu utafanyiwa na watu au kuna vitu vitakutokea. So mimi katika mapambano yangu, na ndio maana unaona mapambano yangu mimi ya saratani yalikuwa rahisi sana kwa sababu kwanza niliukataa unyonge.
Sawa sawa.
Na ndio maana mimi mpaka leo hii kuna baadhi ya watu nilikuwa naona hata kwenye comment zao kule wanasema da, huyu babu kweli anaumwa, wewe anatuektia. Kwa sababu labda nirudi nyuma kidogo kwenye historia. Saratani kwanza ni ugonjwa ambao sio rahisi kugundua haraka haraka. Inatokeaga bahati, na ndio maana mara nyingi tunashauriwa sana kwenda kufanya check up na nini za hapa na pale. Lakini ukiwa mvivu wa kufanya check up au ukiwa ni mtu tu ambaye unapuuzia vitu, unajisikia hali fulani lakini hutoi ripoti au usemi, baadaye ndio inakuja sasa kitu kikishajikusanya kikilipuka ndio kinakuja sasa kuleta shida. So Mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida ambaye kama binadamu yote ambaye anaweza akatokea tu akajisikia kihoma kidogo, akajisikia vibaya, lakini kumbe ndio saratani inajitokeza. Lakini sasa kwa sababu ya kutokufanya check up sikujua. Pindi ambapo nikaa nimebanwa kabisa, ambapo nimelazimika kwenda hospitali, ni kichomi ambacho kilinianza. Kile kichomi kwenda kunifanyia x-ray na nini na nini, wakagundua kuna kauvimbe fulani hivi kama kamejianza. Na kama unavyojua wataalamu wanakwambia kila uvimbe ni saratani, lakini mpaka ipimwe ithibitishwe saratani kweli au la.
Ndio.
Kwa hata wewe hapo ukiona kuna sehemu yote na uvimbe usichukulie poa.
Sawa sawa.
Ni lazima uende kwenye kituo cha afya waangalie ule uvimbe, watagundua kitu, watakwambia kweli ni saratani au sio saratani. So baada ya pale mimi nilikuwa naendelea tu na move on na maisha yangu, nafanya kazi kawaida. Lakini ghafla nikaanza kujiona mbona napoteza kilo.
Yeah.
Kilo zinaondoka na nini na nini. Na saratani moja kati ya kazi yake pia ni kupoteza kilos. Wewe unaona kidogo nyama nyama zipo. Lakini ikitokea hiyo lazima imalize. So yeah, wakati naendelea kidogo nafanya vipimo vya kawaida na vya kawaida vya kawaida, lakini baadaye wataalamu wakasema bwana, unajua huu uvimbe tunashauri tucheki, inaweza ikawa ni saratani au isiwe, lakini tutagundua kitu baada ya kucheki. Kwa hiyo itabidi tutoe nyama.
Sawa sawa.
Na sasa kama unavyojua sisi binadamu wengi ni waoga sana. Mimi na pia ni muoga kishenzi kuumwa. Mimi ukiniambia tu nikacheki malaria tu naogopa. Sasa imagine nilikuja nikapata ile unaambiwa bwana inabidi tukakucheki, tukatoe sample, tukaipime.
Oh yeah.
Sasa changamoto zikaanzia hapo. Uoga, wanakuja wanakupima pressure unakuta imeenda mpaka 200, 300, 400. Kwa vitu vikawa vinashindikana. Kwa hiyo unarudi nyumbani unapewa dawa za kupoza kichomi, maisha yanaendelea kidogo kidogo. Sasa ikafika point sasa hali ikazidi kuwa mbaya, kilo zinazidi kupotea na mimi nazidi kuumwa. Ikafika point siwezi tena kutembea, nikipiga hatua mbili pale ndio shughuli yangu imeisha hiyo.
Yeah.
Baada ya hapo inabidi backup tena ya kubebwa.
Sawa sawa.
Nikiongea na wewe kwa maneno zaidi ya 20 mpaka 60, kauli inakata, pumzi sina tena. Na ndio maana pia kila wakati nikizungumziaga journey yangu ya kuumwa namgea sana Mashavu wife, kwa sababu ni mtu ambaye pia ameni back up sana. So nilikuwa ananibeba, ananiogesha.
Yeah.
Imagine nilifika point ya kwamba naogeshwa nahisi kama naumizwa. Yaani unapakwa sabuni lakini unahisi kama mtu kama anakupiga nyundo hivi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ndio hiyo point ilifika. So yeah, na ile uoga pia ukaambiwa da bana hii inaweza kuwa saratani. Na ndio hiyo picha mbaya ambayo nadhani watu wengi wanabidi waanze, yani waitoe kuanzia hivi sasa.
Kabisa, kabisa.
Yaani kuacha kufikiria ugonjwa, lakini pia kujifunza kukubali. Kukubali na kupokea tatizo. Challenge yote ambayo inakujia wewe ukiikataa, usipoikubali na maana huwezi kupambana nayo. So yeah, mimi nikafika point nikakubali, nikasema yeah, sasa inabidi sasa mimi ili niendelee kuishi lazima nifuate utaratibu ambao unatakiwa kufanya. So that time nilikuwa Kairuki Hospital, lakini nikahamishwa nikapelekwa Indumanda Hospital pale, nikakaa wakanifanyia vipimo pale, wakagundua kweli ni saratani, basi wakaniandikia transfer ya kwenda kuanza matibabu Ocean Road. So katika safari hapo katikati, imagine, kumbuka pia watu wengi hawako tayari kupokea taarifa mbaya. Na taarifa ya saratani kwa picha ambayo jamii wako nayo ni ile picha ya zamani ile kwamba bwana kila mtu anayepata kansa basi ujue hatima yake ni kifo.
Hakika.
Na ndio hiyo picha ambayo jamii sasa hivi inabidi tuwaaminishe sasa waitoe. Sio kila mtu anayepata saratani hatima yake ni kifo. Inawezekana zamani watu wengi wa saratani walikuwa wanapoteza maisha kwa sababu labda pengine teknolojia ya kimatibabu labda haikuwa imekuwa kuwa kama hivi sasa. Pengine vifaa ambavyo vinatumika zamani sio haviko kwenye ubora kama hivi sasa. Lakini nilikuja nikafanywa counseling, kuelezwa kwamba saratani it's okay, unayo na tutakufanyia matibabu na utapona. Ilinichukua time kidogo. Nawaza napata zile zile picha za watu baadaye bwana, watu wameondoka, watu wanaondoka, watu wanaondoka. Alafu mbaya zaidi anakuja kukutembelea mtu anakupa pole, da pole sana jamani, mimi mwenyewe dada yangu mwaka jana nilimpoteza na saratani. Kwa hiyo hizi story mara nyingi zimekuwa zina affect sana psychologically wagonjwa wengi wa saratani.
Oh yeah.
Kwa hiyo na ile picha ya kwamba kuna wagonjwa wengi wa saratani ambao walishapona bado haipo mtaani. Naomba niwaambie kuanzia leo, wewe unatakiwa ujue mimi nimeshashuhudia na mimi ni mmoja wapo. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nimetoka down kabisa from zero. Nilipoteza kilogram 21. Nilikuwa nimebakia kama namba 1 hivi. Lakini nimesimama, nime come out strong kama hivyo unavyoniona, nimezidi hadi kilo zangu za kawaida na ninafanya mazoezi kama unavyonicheck kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale, naenda gym na push weight na kimbia na kila kitu. Ni baada ya kuyabeba matumaini na kuamini kwamba kuna masurvivor wengi wa saratani, kumbe mbona wapo mtaani, kwa na mimi naweza nikawa mmoja wapo.
So the more wewe unavyozidi kuwa weak kwa kuamini kwamba mimi saratani hii itanipeleka kwenye kifo, basi ndivyo matibabu yako yanaposhindwa kwenda vizuri na kweli unaweza ukaelekea kwenye kifo.
Hapo hapo kwenye kuelekea kwenye kifo. Tumekuwa tukiangalia mitandaoni huko na tulikuwa tukiona nchi za wenzetu. Ukifuatilia story ya mtu anaambia kwamba huyu ana saratani, amepewa labda wiki 2 kuishi ama ni mwezi kuishi. Baada ya muda unakweli unakuta ameandika kwamba amesha pass on. Sasa tunakuja tunawaza tena labda au ile hofu ambayo amekuwa anaekewa ndani yake kwamba wewe umebakiza wiki 2 kwa hiyo ndio maana unaondoka, inaweza kuwa hofu inaweza ikamuua kuliko hata ile kansa. Hiyo iko vipi?
Alright. Kwa upande huo wenzetu wazungu inawezekana pia labda wanafanya hivyo kwenye utaratibu wao. Mimi sijawahi kuona hapa Bongo kama tunafanyaga hivyo, ingawa kuna watu kweli wakienda pale hospitali kulingana na condition waliokuwa nayo, wanaweza wakasema da bana, hii bana kwa mlimchelewesha pengine au kansa imeshasambaa sana mwilini, kwa hiyo huyu matumaini ya kutoboa yanawezekana akawa madogo sana.
Oh, yeah.
Umeelewa? Na hiyo hali inajitokeza sana ni kwa wale ambao pengine wamechelewa kwenda kufanya vipimo. Wamejikuta mpaka sasa mtu anaumwa, mnaanza kuleta imani zenu za kishirikina, mnampeleka kwa mganga, mganga anakaa naye mwezi mzima ndani, anamlisha vitu vyake. By the time anatokea mtu mmoja kwenye familia ambaye anaelewa kwamba sio maisha ya saratani ni matiba yake ni hospitali, mnakwenda kule mnakuta stage ishakuwa mbaya.
Ndio, ndio. Ndio.
Na sio kweli kwamba kama story ambazo zinasemekana mtaani kwamba mtu sio mwenye stage 1, sio mwenye stage 2 ndo anaweza kapona, au 2 mwenye 3 au 4 anaweza asipone.
Yeah.
Hapana, watu wanapona, isipokuwa ukiwa kwenye stage hizo mbaya ambazo ni 3 na 4, unafanya matibabu kwanza, pia yanakuwa na gharama zaidi, lakini pia zile chances za kupona kiurahisi zinakuwa ngumu, lakini bado kuna watu wanatoboa. So hapo cha kujifunza ni kwamba watu wanatakiwa tu wawe wasio waoga, na wao wanajitolea kwenda kucheki afya. Chochote ambacho unakuona kinakutokea, yani wewe nenda fronti
Neno la check up limekuwa liko katika mdomo wako mara zote nikikufuatilia.
kabisa kabisa.
Tuna shida hiyo wa Tanzania kufanya check up ya kitu chochote.
Uoga wewe mtu anakwambia bana, mimi nikacheki sasa hivi, nikacheki figo zangu, si kama niko maini natafuta ugonjwa, nikatafute kufa mimi. Sasa hiyo ndo mbaya.
Ndio, ndio. Lakini kama wewe ungelifanya check up mapema huenda usingeumwa vile ambavyo umeumwa.
Of course inawezekana ungegundua mapema na nisingefika hata kwenye ile hali ambayo kama mmeniona. Kuna picha moja nilipost nilikuwa na hali mbaya kabisa ile.
Yes. Kabisa.
Labda nisingefika kule. Umeelewa? Kwa hiyo hofu pia ndo kitu kikubwa sana. Kuna watu wakiwaambia leo hii bwana una saratani, unaambia huyo mtu hajamaliza wiki moja au wiki mbili kafariki kwa sababu ameibeba ile hofu na hataki kuamini kitu kingine.
Ndio.
So hivi vitu jamani vinawezekana. Na tiba ya saratani iko hospitali. Huku duniani, huku upande wetu huku madaktari wako wengi sana. Wewe unajua kama Bongo kila mtu daktari eh?
Akikuona tu hivi.
Yaani Bongo kila mtu daktari. Wewe hata wewe jifanye unaumwa chochote utasikia mtu anakupa ushauri hapa.
Ndio, ndio.
Hiyo wewe kunywa maji mengi, sio kachukue dawa hii, kachukua nini.
Ndio.
Sasa ule ushauri ambao tunapeana hata kwenye mitandao huko, sio katumia hichi, katumia nini, kuna majani, it's okay. Watu labda wamepona kwa mpango wao, lakini tafiti za hizo vitu kweli ambavyo tunashauriana huko mtaani, tuvitumie, zimefanyika na nani?
Ndio.
Zimefanyika wapi? Lakini je, kama mimi kama nitataka kutumia hivyo vitu ambavyo mnaniambia kusi kunywa maji ya nini, sio mwarobaini, sio umefanyaje, natakiwa ninywe kwa kiwango gani?
Ndio.
Kimethibitishwa na nani? Sio, umeelewa?
Hilo ni tatizo.
Kwa hiyo mimi naamini, mimi nimetoka hospitali. Nimetoka Ocean Road kuanzia mwanzo mpaka hivi afya yangu imerudi, nguvu zangu zimerudi, niko fresh, shughuli zangu zinaendelea, ni kwa sababu ya hospitali. Matibabu ya hospitali na kumsikiliza daktari wangu.
Hapo kwenye matibabu. Kumsikiliza daktari, matibabu ya hospitali. Kuna hii picha ambayo tuko nayo kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Watu wanasema kwamba huu ni ugonjwa wa kurithi. Ehe, kwamba huu utakuwa ni fulani alipata ndio maana fulani amepata. Wewe kuna historia nyumbani?
Sahihi.
Yeah.
Uko sahihi.
Yeah.
Saratani ni ugonjwa wa kigenetic pia kwa upande mwingine, lakini sio lazima kama kwenu hakuna mtu aliyekuwa na saratani kwa haimaanishi unaweza usipate. Mimi mzee wangu alifariki mwaka 2000 na saratani pale pale Ocean Road. Kwa hiyo kama ndio sababu ya kigenetic ambayo inasema saratani ya kurithi ipo kwenye ukoo, basi kweli mimi baba yangu alifariki na saratani, na ndio maana inawezekana ilinichase ikaja kwangu.
Sawa sawa.
Tena mimi ndo mtoto wake wa kiume wa kwanza, kwa hiyo ilikuja huko, inawezekana ya. Lakini pia haimaanishi mtu ambaye kwao hakuna mtu ambaye ameugua saratani asipate saratani. Saratani ipo kwa mtu yoyote na anytime inaweza kukutokea wewe, kukutokea yule, na hata kama ikikutokea sasa hivi, my sister, I want you to be strong.
Yeah.
Kubali, pokea, it's okay, na watu wana survive, watu wamepona. Yaani watu wamerudi kwenye maisha yao ya kawaida kama kawa na shughuli zinaendelea. Wewe unaona mimi?
Nakuona.
Mimi last mwezi mmoja uliopita tu nilikuwa sina nywele.
Hakika ina kabisa.
Nilikuwa sina nyusi. Zote zimerudi.
Back to the, yani back on track. Nimerudi kama yule babu ambaye nilikuwa zamani. Nilikuwa na vitu vimenitoka huku, rashes, ngozi ili react. Lakini zote unaziona sasa hivi.
Hapana.
Kuna kama kijatokea kitu.
Kabisa.
Si unaelewa? Kwa ndio maana mtu mwingine anaweza kaona kama movie, sio movie.
Ni ukweli.
This is real.
This is life, watu wanaishi.
Yani real life situation. Watu wanatoboa, ma survivor wako kibao.
Oh yeah, kabisa.
Si unanielewa bwana? Yani mifano watu tu, yani ni ile tu shida ya jamii tu kuto kutaka kuelewa vitu au kuto kutaka kujua. Umeelewa?
Sawa sawa.
Na lazima tuanzie kwenye family huku, tuanzie majumbani kwetu. Namna ambavyo utamtreat mgonjwa wa saratani ni wewe pia unayemuuguza. Wewe unayemuuguza mgonjwa wa saratani ukaanza kuonyesha una hofu kwamba da, huyu ndugu yangu tena da itakuwaje, huyu nitampoteza. Yule ana notice. Mimi wakati naumwa unajua pia nilikuwa nawaangalia ndugu zangu. Namwangalia sister, namwangalia country boy, namwangalia maza, na mbona kama kuna muda kuna vikao fulani vya pembeni afu kama wana mashaka wako poa.
Yeah.
Sometimes ukienda hospitali unakuta labda wameitwa wao wenyewe wametoka, unaona hawa watakuwa wameambiwa nini hawa?
Ndio.
Unaelewa? Unaanza kudoubt vitu mwenyewe, maswali unajipa majibu mwenyewe, unaanza kupagawa.
Yeah.
Si umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nyie wagonjwa nyie mnaouguza mkimuonyesha mgonjwa kwamba it's okay, yani unatoboa. Ujue yule anapata moyo. Si umeelewa eh?
Wakupambana na yeye, yes.
Anapambana. Lakini nyie mkianza kuonekana da bwana kama mnatia tia huruma unyonge, yule ana notice, anaona mimi na dedi. Mimi safari.
Mimi naondoka.
Umeelewa? Na ndio maana mimi nadhani pia kibongobongo ule utamaduni ambao ulizungumzia mwanzoni wa kwamba wenzetu wazungu wanaambiwa kabisa, mgonjwa anaambiwa bana wewe bana da wewe utoboi.
Oh yeah. Yeah.
Bana hapo wewe sio mwakani kama utafika. Ile wazungu labda ndio wanaambiana. Sisi kwetu sidhani kama mtu anaambiwa hivyo. Inawezekana huku kwetu ataambiwa, kila ataambiwa ndugu.
Sawa sawa.
Kwa bwana wewe ndugu yenu bana huyu, kwa namna ambavyo tumempokea hapa, sidhani kama anaweza akatoboa labda miezi kadhaa au muda kadhaa au mwaka, sidhani.
Yeah.
Lakini nyinyi mnachotakiwa kufanya, huyu anatakiwa endelee kuwa na furaha, anatakiwa endelee kuwa happy, not, like nothing happened. Yani msimuonyeshe wala asijue chochote. Mimi nadhani ndio inakuwaga hivyo mara nyingi.
Sawa sawa.
Sio umeelewa? Huo utaratibu tungekuwa nao sisi, huo si hatari huo. Wewe unaambiwa saizi bana utoboi.
Tungetafutana. Unaondoka mwezi ujao jamani. Aise Babu yuko hapa, amekuja leo hapa, tunapiga naye story, utasikiliza mengi, lakini pia tutaongeza ufahamu. Kuna vingi sana ambavyo wewe huenda ukawa unavijua ama unavihisi kuhusiana na ugonjwa wa saratani, lakini yuko hapa mwenyewe atakutuambia, alafu atatupa kabisa kabisa, alafu itakuwa ni vizuri. Sasa naomba nikwambie hivi, tunaenda katika mapumziko mafupi, lakini naomba nikwambie kwamba kuna bonge moja la site ambalo lipo hapa na lipo ndani ya Biko Sport. Ukiachilia tu kwamba ndani ya bonge la site unaweza kubet kuanzia shilingi 1, ligi na mechi kama zote, odds za kibabe na options za kutosha kila mechi, lakini pia tunakutunuku bonus bonge. Yani ukiweza kuweka kuanzia mechi tatu unashinda bonus ya hadi 750%, lakini pia unaweza kushinda jackpot bonge ya daily na ya wiki hadi milioni 50. Kubwa zaidi, unaweza kushare jamvi lako kwa share code WhatsApp, Facebook, Twitter na kushinda na washikaji zako ndani ya bonge la site. Weka pesa kwenye akaunti yako ya Biko Sport kuepuka usumbufu. Ingia Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, weka namba kampuni ambayo ni 10 10 10, kisha namba kumbukumbu ambayo ni namba yako ya simu, alafu unaweka kiasi ambacho unataka kuweka kwenye akaunti yako ya Biko Sport. Yaliyomo yamo yapo mengi sana. Ingia www.bikosport.co.tz ufaidi yaliyomo ndani ya bonge la site, au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 89 alama reli kushinda na Biko Sport. Karibu Biko Sport, karibu ndani ya bonge la site. Biko Sport tunasema ni fast play alafu ni fast pay. Tunarudi muda sio mrefu hapo hapo upo, ongeza sauti ya redio yako.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
East Africa Radio.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
E bwana, bonus bonge, jackpot bonge, jackpot chibonge. Ah, goma la vivo kucheza kwa vivo ukiwa konda ujue kurudisha chenji. Usiulize vinapatikana wapi, vinapatikana kwenye bonge la site. Silete akili ya kenge kukimbia mvua unakimbilia bwawani. Ingia www.bikosports.co.tz. Hiyo gandukeke gandukaka hiyo alevua sivae. Kuku mweusi akimbizi gizani. Bonge la site.
Biko Sports. First play, first pay.
The feeling of good music.
Come to me, darling. Ninapenda unavyocheza.
Sishapenda niko lala so usiponiona usiulize, jua tu niko bize nazichanga si kwa ubaya. Yeah. Tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Hey. Tumeshinda watu wanaoamini siku kundo siku ya kuchinja kuku.
East Africa Radio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Hii ni Planet Bongo.
Alo, sisi bado tupo hapa na tupo hapa na wewe leo ni mambo ya ufahamu, kujua na kufahamu na kujua hata likitokea basi ni vipi ambavyo utaweza kupambana nalo kutoka kwa mwenyewe ambaye amepambana nalo na leo yuko hapa kwenye Planet Bongo.
Ndio maana yake.
Sababu kuna kitu ambacho pia kipo kuhusiana na matibabu ya saratani, chemotherapy.
Yeah.
Kuna watu huko mtaani wanahisi kwamba unafungiwa kwenye chumba kama hichi, unawekwa moto lake ama ni nini, ama unaingizwa kwenye ile mashine ya CT scan ile, unafungiwa kule alafu kuna vitu. Hebu tueleze kuhusiana na chemo.
Hivi vitu ndio maana mimi niliamua kuwa balozi wa kujitolea kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu, ili watu wajue. Hizi awareness mimi niliamua kuzifanya kwa kujua kabisa kwamba kuna watu kama mimi wako wengi zaidi ambao wanahofia na hawajui vitu vinaendaje.
Kabisa.
Picha ya mtaani kwanza, kuna mtu akimwambia bwana unapelekwa Ocean Road anapagawa, anajua mama yangu Ocean Road pale hospitali ya kansa. Yaani anaanza kupata picha tofauti tofauti.
Kabisa.
Mionzi, akisikia mionzi anapata picha mionzi kama unabanikwa au kukwa, kama mtu anaenda kuchomelewa, kama anachomelewa geti.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio. Yeah.
Watu hawaelewi. Chemotherapy ni dawa ambayo inawekwa kwenye drip kama unavyoenda wewe kuwekewa drip ya malaria sio nini nini zile vile vile.
Okay.
Na usikii chochote kinavyokuingia kwenye mwili wako.
Ah.
Wewe ukiwekewa ile drip ya malaria kuna kitu unasikia kinapita, usikii kitu. Ndio hizo hizo dawa. Kwa zile dawa na chemotherapy mara nyingi wanawekewa watu ambao yaani kuna tofauti kati ya mtu anayepigwa mionzi na chemo. Chemo utaratibu wake ni kwamba utawekewa dawa kwenye drip, utawekewa, lakini kabla hujaingizwa kwenye chemo lazima upelekwe kwenye vipimo ambavyo vitaonyesha upande wa ini liko sawa, upande wa figo ziko sawa, kinga ziko vizuri, damu imekaa vizuri, ndio unapewa ruksa sasa, huyu tunaweza tukampeleka akapata chemo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo wengi ambao wanafanyiwa mionzi wao picha yao inakuwa tofauti. Mionzi ni kwanza ni x-ray. Kama ambavyo unaenda kupiga x-ray ya katika si mkono, mfupa umefanyaje au kifua vile unavyopigwa ile picha, ndio mionzi.
Yeah.
Unaenda unalala, ile mashine inapiga mionzi sehemu husika. Kama itapiga kwenye koo, basi itapiga kwenye koo hapo hapo. Itapiga kwenye shingo, itapiga kwenye shingo hapo hapo. Lakini pia hata kama tunapiga ile mionzi yenyewe kwenye shingo, hauna chochote ambacho unakisikia.
Okay.
Sio, umeelewa? Hauna chochote ambacho unakisikia.
Unachokisikia. Kwa hiyo wewe umefanya drip pamoja na hiyo mionzi.
Mimi nimefanya chemotherapy tu, ambazo chemotherapy side effect zake na watu wengi unaona nywele zinanyonyoka, nyusi zinaondoka, yani sehemu zote zenye nywele kwa kifupi zinatoka.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Kwa sababu ya zile dawa. Hizo ni side effects. Na side effects sio hiyo tu, kuna ile hali ya kutokujisikia kula, kuna kutapika, kuna kuendesha na kuchovu hapo na pale na kujisikia ovyo. Kwa hiyo mionzi, watu wengi wanafanyia mionzi unakuta mara nyingi unakuta kuna shida kwenye figo. Kwa kama kuna shida kwenye figo, hawezi kukupa kimo, watakupiga mionzi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kimo pia ili zile uchafu wake utoke ni kupitia njia ya figo. Sasa kama figo haifanyi kazi, na maana haiwezi kutoa kuchuja, kutoa uchafu. Sio, umeelewa?
Yeah.
Na kwa kuwa mimi sio daktari bingwa wa masuala ya saratani, mimi nimeongea tu kwa experience yangu ya vitu ambavyo pengine mimi pia nilikuwa napenda kuvijua.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo nitaishia tu kwenye level hiyo, sitoweza tena kuiongelea zaidi ya hapo. Ila tu watu wanachotakiwa kujua, chemotherapy ni very easy kupiga, ni unachomwa tu kama drip, ile ni dawa ambayo side effect zake ndio zitakuja, zitakunyonyoa nywele, zitakufanyaje, lakini ukafanikiwa kupambana nayo vizuri, ukaenda nayo fresh, kila kitu kinarudi back to normal.
Oh, yeah. Kwa hiyo watu walichokuwa wanahisi kuhusiana na wewe ni kutokana na saratani ndio maana nywele zilinyonyoka. Kumbe ni kutokana na tiba ambayo ulikuwa unaipata.
Ndio. Ndio.
Okay, safi. Kuna kingine ambacho pia tuko nacho mtaani. Like, wewe umepata saratani ya mkono, amini ya kidole, basi unatakiwa ukatwe mkono mzima. Lakini pia katika kusoma na kupita huko, nimeona kwamba vimelea vya saratani ni vimelea ambavyo vinakuwa kwa haraka kuliko vimelea vyovyote kwenye mwili wa binadamu. Ni kwa nini hivyo? Labda unaweza kuwa unafahamu kidogo.
Sasa unajua kwa bahati mbaya kama nilivyokuambia mimi sio daktari, na kwa engo hiyo nisingependelea sana kwenda huko, nisije nikaongea vitu ambavyo nikaenda nje ya mipaka, kwa hiyo nikakosea.
Nikawa tatizo kidogo. Oh yeah.
Lakini kwa kifupi, actually inabidi siku moja tafute session ya daktari kabisa ambaye atajibia.
Oh yeah.
Mimi sasa Ruta kwa bahati mbaya producer kata ananipigia simu kuja kwenye interview akunipanga nije na ndugu yangu.
Nikajua utakuja naye bwana Ruta hapo kamkoma. Oh yeah. Oh yeah.
Mimi daktari wangu ile most of the time nakuwa naye.
Hakika, hakika.
Yaani yule sasa hivi amekuwa ni family, amekuwa ni mshikaji kabisa ambaye muda mwingi tunaonana kwa sababu pia mimi napenda kujifunza vitu vingi kutoka kwake.
Safi. Hakika.
Kwa hiyo niko naye. So
Tutamtafutia session.
kwa mimi tumtafutia session. Kwa mimi ambacho kikubwa ninaamua kukifanya sasa hivi, Na ndio maana niliamua kujikuwa balozi wa kujitolea kuanzia mapema, kufanya awareness, kuaminisha watu kwamba bwana jamani, saratani inawezekana ukaipata na ukatoboa na ukarudi kwenye maisha yako ya kawaida kama kawa.
Yeah. Mhm. Yeah.
Masuala ya kifo ni imagination tu ambazo unazitengeneza, ambazo pia zinasababishwa na baadhi ya watu ambao wapo kwenye familia zetu.
Mhm.
Kama nilivyokuambia, ukiwa unamuuguza mtu saratani, hadi mtreat vizuri, mpe hope, muonyeshe kwamba hili swala anatoboa.
Kabisa.
Jifunze kupokea kwanza habari mbaya.
Hey.
Wewe mwenyewe sasa hivi hapa unajua lazima uwe strong. Ukijifunza kupokea habari mbaya, hata boyfriend wako kesho akwambia nakuacha fresh, tuambie poa, endelea. Umeelewa bana?
Nimeshajifunza kupokea habari mbaya hakika, yes.
Kuwa strong na ukishapokea ile afu unapambana. Inakuwa easy kidogo kwenye mapambano.
Inakuwa easy kidogo. Oh yeah.
Kwa hiyo tuanzie kwenye familia, namna ambavyo unamtreat mgonjwa wako wa saratani psychologically, mpange, muonyeshe kwamba bwana wewe it's okay, unatoboa hili na kweli atapambana na nyie.
Mhm. Mhm. Safi.
Alafu tunakuja tena tunakuja wapi tena? Kwenye tiba halisi ya saratani ni hospitali.
Hakika.
Hii mambo ya kwenda kwa waganga jamani tuacheni. Umeelewa? Watu wanakufa.
Waganga jamani, tafadhali.
Waganga. Umeona jana juzi tu tulikuwa na check kwenye mambo kwenye radio, kuna mkoa ni Simiyu ile.
Mhm.
Kuna watoto wameenda si wamepewa dawa ongeze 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 matiti, maskini ya Mungu.
Kuongeza kuotesha matiti jamani.
Umeelewa? Kwa hiyo hao ni waganga ndio wanasababisha vifo vya watu.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ni vya kihospitali automatically. Umeelewa?
Kuna kitu hapo pia Babu, tafadhali naomba utuweke ufahamu wetu. Dalili za saratani ni sawa na dalili za magonjwa mengine kama UTI, like homa kidogo, unapata jasho kidogo, unachoka choka, ama iko vipi?
Inaweza ikakuletea huko, ikakuletea hiyo hali, lakini saratani ni uvimbe kama nilivyokuambia.
Yeah.
Kwa hiyo uvimbe unapotoka ili uje kukuletea wewe matokeo mpaka wale waje wagundue kama huyu anawezekana na uvimbe, kwa hiyo utaumwa umwa. Inawezekana labda kama mimi nilivyoenda nilikuwa na banwa na kichomi ambayo imesababishwa na uvimbe. Kwa hiyo nikawa naeleza bana, na banwa au kichomi kinaniuma, kulala siwezi kulala hivi, kulia siwezi, yani kila kitu nilikuwa siwezi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo okay, ndio madaktari wanapata picha wanakupeleka kwenye vipimo. Watakupiga x-ray, watakufanya nini. Kwa hiyo swala la msingi ni kufanya check up. Wewe unataka kwenda tu hospitali ukapima, unaambia tunanipimia malaria, nipimeni UTI. Kuna vitu vingine unaogopa kupima. Na saratani ziko za aina nyingi unajua. Umeelewa? Na vyanzo viko vingi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna saratani nyingine wewe unaweza kwa bahati mbaya hapo unapata choo, lakini choo chako kinakwenda kinakwenda sambamba na damu. Lakini kwa sababu tu ya wewe kuona aibu unaogopa kuelezea.
Hauwezi kwenda, yeah.
Au unaogopa hata kumwambia hata dada yako au mama yako, bana mimi bana kuna choo sometimes napata choo lakini naona choo changu kinakwenda
Kinachanganyikana na damu, yeah.
damu. Unaanza kuhisi aibu aibu. Sasa hiyo ndio shida.
Shida inaanzia hapo.
Kwa sababu pia kuna moja kati ya aina ya saratani pia ambazo pia ukimwambia daktari hivyo anajua hapo kuna shida sana, hebu ngoja tucheki, labda kunawezekana kwa kuna mwelekeo wa saratani. Kwa hiyo ni check up na wewe kujieleza full unavyojisikia.
Sawa sawa. Toa details.
Toa details, usiogope ogope, usifiche fiche.
Toa details. Babu, lakini hao jamani.
Wewe unaficha nini?
Oh yeah.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, kuna vitu havifichiki.
Mhm.
Wewe utajihisi unaficha, wewe hospitali utaenda kuficha kitu wewe. Hospitali utaficha kitu.
Lazima uelezee unavyojisikia.
Unajifanya unataka kutoa damu ya hapa, watu wakiamua kutoa damu ya hapa wakafanya vitu vingine pia wanavijua.
Hivi lakini hospitali pia walijaribu kukuelezea vichocheo ambavyo vilipelekea kupata saratani ya ngozi.
Sasa unajua kwa bahati mbaya hakunaga root cause ambayo inasema kabisa chanzo cha saratani ni imesababishwa na nini, lakini wanasema kuna vile ambavyo visababishi.
Mm.
Nakumbuka hata last time nilikuwa na daktari wangu alielezea hivyo.
Sawa sawa.
Kuna matumizi ya pombe, sigara na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu vingine, kuna watu hawanywi pombe, hawajawahi kuvuta sigara, lakini unapata saratani. So inakujaga tu kwa kweli. Mwenyezi Mungu tu atujalie.
Mm.
Vitu vinakujaga tu vingine. Kuna mtu unaweza kusema bwana da huyu anywagi hata pombe, afanyagi nini, lakini unakuja kuambia si figo zimefeli.
Yeah.
Alafu kuna mtu anakunywa mapombe anafanya nini, anadunda. Kwa hiyo vitu vinakujaga tu. Na vikija vipokee dada yangu, pambana navyo.
Hakika. Yeah. Mhm.
Sasa mimi katika kuanza ile awareness zangu
Ambao sasa hivi Babu wanafanya nini? Maisha sasa yamekuwaje? Umepona kabisa matibabu na yeah.
okay, kwa sasa mimi niko chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari kwa sababu nimeshamaliza matibabu ya awali.
Sawa sawa.
Mimi mizunguko yangu ya kimo ambayo nimeandikiwa nilishaimalizana nayo. Niko vizuri na nimeruhusiwa kufanya kazi zangu kama kawaida, naendelea na maisha yangu isipokuwa navyo vyakula vyangu, aina ya vyakula vyangu ambavyo mara nyingi napendelea kula, ingawa sio muda wote nitavikwepa vingine ambavyo sitaki kula.
Ndio.
Kuna faulo moja unaweza ukafanya sio mbaya, lakini naishi kwa mpangilio fulani maalum ambao ni maelekezo ya daktari.
Kama sawa sawa.
Sawa, kwa hiyo
Ni chakula pendwa, vyakula pendwa ndio ambavyo umeambiwa usile ama.
hapana, yani ukatazi usile nini usile nini, lakini mara nyingi kuna aina ya vyakula unapewa elekezi, yani uelekee huko sana.
Oh yeah. Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Vitu kama veggies kwa sana.
Yeah. Za kutosha.
Umeelewa bwana? Vitu kama samaki, white meat, maziwa, hizi nuts, korosho, nini, karanga karanga, unakula vitu kama hivyo, matunda kwa wingi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hizi faulo za pilau hizi za biriani hizi una muda unalifikiria, yaani potelea mbali ba.
Zikitokea Ijumaa kama hii biriani.
Lakini sio vitu ambavyo unatakiwa ucheze navyo mara kwa mara.
Yeah. Sawa sawa.
So yeah, so katika mapambano yangu nikawa najikuta pale nakwenda hospitali pia nakutana na watu ambao wana shida moja mbili tatu, wengine uwezo wa kufanya matibabu upo, wamefanikiwa labda kufanya kulipa hizo bills, lakini unakuta msosi mtu ana una share naye ulichonacho.
Yeah.
Kuna wengine pia ndugu zake wako kwa mkoani, ametoka mkoani kaletwa, lakini ana watu ambao kila siku wanakuja kumcheki, kwa unajikuta kumbe huyu anapitia changamoto hii, huyu anapitia changamoto hii.
Ni yote wa kumwangalia, yeah.
Serikali unajua inatoa msamaha kwa watu, kwa wagonjwa ambao hawana uwezo wa kulipia matibabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inatoa msamaha. Lakini bado pia kuna group la watu wengi tu ambao bado pia pamoja na msamaha, lakini vyanzo vingi vinawazuia kuja kwanza kufanya matibabu. Kwa hiyo ikaenda nikakutana na vikwazo vingi, nikakutana na vitu vingi, nikajifunza kitu, nikasema okay, sasa mimi hawa nawasaidiaje? Kuwasaidia lazima niwe na kitu, na kitu chenyewe ni foundation, ni hiyo NGO ambayo nimeifungua.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa na baadhi ya wataalam ambao wanafahamu namna ya kuvifanya hivi vitu, ambao pia wana experience na hivi vitu, lakini pia pamoja na ushauri kutoka kwa madaktari ambao niko nao.
Ndio.
Basi tukaanza process za kuanza kufungua hiyo NGO. Tukafanya kila kitu, tukajaza vitu online, kila kitu kikaenda sawa, na bahati nzuri wakaitikia kule Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Nikaenda Dodoma ofisi ya msajili, nikachukua cheti. Kwa hiyo sasa ni rasmi, Babu Cancer Foundation itaanza kufanya kazi za kijamii ambako tunategemea kufanya vitu vingi kuanzia sasa.
Safi.
So tuombe Mungu na Watanzania kwa pamoja tuungane, ili swala la saratani sio swala la mmoja, ni swala la mapambano ya wote, hata wasioumwa saratani.
Inshallah. Kabisa.
Ndio maana unaambiwa mtu anayeumwa saratani huyu haonekani mgonjwa wa saratani, huyu anapambana na saratani. Yaani wewe ni mpambanaji.
Pambanaje.
Yaani lazima upambane, yaani wewe you fight against cancer. You are fighting. Sio rahisi. Kwa hiyo mapambano ndio hivyo, yanatakiwa kwenda, watu wanatakiwa wakubali tu. Ukikubali basi unaishi.
Kikubali, yani anzia hapo kwenye kukubali.
Na mimi nilikuwa inspired baada ya kuona wakati najaribu kutaka kufungua hii NGO, nikawa naangalia kuna watu ambao wametangulia ambao washafungua hizi NGOs na wanafanya kazi za kijamii na wanasaidia kweli kwenye upande huu ambao mimi ndo nimebase pia, ndio maana foundation yangu nimeita Babu Cancer Foundation.
Ndio.
Nimebase hapo kwenye cancer kwa sababu ndiko sehemu ninapopajua.
Sawa sawa.
Ndio sehemu ambako nime experience, ndio sehemu ambako ninaijua vizuri kuliko mtu mwingine ambaye anahadithiwa huku. Mimi nimeumwa mwenyewe. Ndio maana nikasema nianzishe NGO ambayo itakaa pale pale kwenye cancer tu.
Sawa sawa.
Umeelewa bana? Na kwenye cancer of course kuna engo nyingi kwenye kusaidia watu. Kuna vifaa tiba, kuna
Shauri.
matibabu, ushauri, umeelewa, counseling kama hizo na vitu kama hivyo.
Yes.
Na nilivyokuwa inspired ni kama nilivyokuambia, kuna watu walishatangulia tayari ambao wanafanya hizo shughuli za kijamii hususan za kansa ambazo ni NGOs walifungua. Kuna anti yangu anaitwa Gloria Kida. Yeye naye pia alikuwa ni cancer survivor zaidi ya miaka 14, kama sijakosea 14 au 7 hapo somewhere, nadhani kidogo imenitoka. Nilipata nafasi ya kumtembelea kwenye NGO yake, tukapiga story, akanipa counseling, akanieleza wakati bado mimi naendelea na matibabu, naendelea na chemo. Akawa ananiambia bana, unaona mimi hapa mimi niko fresh, niko vizuri, nilishamalizana na masuala hayo, niko kwenye maisha yangu ya kawaida. Na sasa hivi na hii NGO nafanya shughuli zangu za kijamii kama kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu kwenye hizi events kadhaa kadhaa, kana nialika na kwenda nahudhuria, najifunza vitu, najifunza vitu. Kwa hiyo nikawa inspired pale. Ndio nikaja na mimi wazo langu la kwanza kufungua NGO.
Sawa sawa.
Unajua the more tunapozidi kuwa wengi kwa kuanzisha hizi taasisi ambazo zitasaidia jamii, especially kwenye huu upande wa cancer, inakuwa the more, yani inakuwa better zaidi. Kwa sababu wewe utasaidia hapa, mimi nitasaidia hapa, utasaidia. Kwa hiyo together we can make a difference.
Together we can.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo lengo kuu ndio hilo. Kwa hiyo kwa sasa nategemea kuanza shughuli za kijamii.
Kwa sasa hivi ukienda hospitali ama daktari wako akija kutembelea nyumbani ni ushauri na kuangalia maendeleo yako yanaendelea vipi?
Of course, yani unapokuwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari ni kwamba unakuwa una tarehe zako za kwenda clinic.
Okay.
Kwa mimi hapa na tarehe yangu hapa ya kwenda kliniki hapo. Naisubiria nikienda kule nafanya check up kama kawaida.
Ndio.
Mwamba bwana unaendelea vizuri, unaendelea vizuri, fresh, rudi zako mtaani kapige zako mishe.
Ndio, safi safi.
Kama kawa mishe zinaendelea.
Oh yeah.
So yani kikubwa ndio hicho jamani, ile picha ya jamii ya zamani ya kusema kwamba mtu akipata saratani basi anakufa, kuna watu kibao wako uraiani wamepona saratani.
Wanamlea kabisa.
Tena sio saratani. Unajua kuna mtu kusikia bana mtu akipata saratani, zamani tulikuwa tunaona mtu akipata saratani ya damu, utoboi.
Ndio.
Leukemia inaitwa, mtu utoboi, lakini hakuna. Mimi nishashuhudia watu na saratani ya damu na watu wametoboa, na kuna watu wengine bado sasa hivi pale wapo kwenye matibabu na uelekeo wao ni mzuri, uwezekano wa kupona ni mkubwa sana.
Hakika.
Bado watu wanafanya matibabu ya saratani pale pale Ocean Road. Na mimi ndio maana ni balozi wa kujitolea wa Ocean Road Hospital pale. Ni uwaga nikipata wasaa pia napita kwenye wodi kule naangalia zile kesi mpya mpya, kwa sababu mara nyingi kesi mpya ndio zile ambazo zinakuwa zina changamoto zaidi. Ndio wale ambao bado wanashindwa kuelewa na kukubali kwamba jamani, mimi kweli nitatoboa, mimi nitapona.
Stress inakuwa kubwa ya.
Kwa hiyo napata nafasi ya kwenda kuwatembelea. Lakini pia kuna muda watanisamee ndugu zangu ambao tunafanya wananicheck kwenye DM. Muda mwingine DM zinakuwa ziko nyingi. Of course hiki kitu ambacho nimekifanya sio kidogo, na kumbuka pia janga la saratani ni kubwa sana Tanzania nzima.
Kabisa.
Watu ni wako wengi. Kwa hiyo kuna ndugu na jamaa wananicheck kwenye DM, zingine nafanikiwa kuziona mapema nazijibu, zingine nachelewa kuzijibu, lakini tunakwenda hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Mimi ni binadamu pia na mambo mengine ya kufanya. Mimi nina family, na mke na watoto na bills za kulipa. Kwa hiyo kuna muda nautenga kwa ajili ya vitu muhimu, afu kuna muda natenga sema ngoja sasa nikae pia na hili niangalie ndugu zangu, muku wapi kuna changamoto, wapi nipitie napitia.
Oh yeah.
Kwa mfano sasa hivi pia kuna mtu anatakiwa nimtembelee, kuna mwanafunzi mmoja wa chuo pia amepatwa na saratani, lakini pia ana hofu, ndugu zake amenicheki, yupo Kigamboni kule panaitwa Ndege Beach. Nilikwenda kumtembelea hivi karibuni nyumbani. Bado pia na mama yangu mwingine, kuna mwalimu mwingine yuko Mbezi Beach hapa pia, mwalimu wa primary school, naye pia nimepokea ujumbe kutoka kwa ndugu zake, njoo mtembelee. Kwa hiyo hizo vitu za kijamii navifanya sana na nitavipitia tu.
Safi. Babu, asante sana kwa muda wako. Hakika imekuwa ni session fulani hivi ambayo ni nzuri, imeleta sana ufahamu tofauti kuhusiana na saratani, na hivyo kidogo ambavyo unafanya basi utaongezewa.
Amazing. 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 Yaani watu wanatoboa.
Watu wanatoboa kabisa, lakini pia msalimie Bizaida, mwambie Mwenyezi Mungu atamlipa kwa wema ambao amekutendea, lakini pia na familia.
Kabisa kabisa. Katika